Mambo vipi? Ni siku nyingine tena na karibu kwenye channel yetu ya Pendo F Trader. Hapa tupo kila siku kukuelimisha, kukupa elimu ya msingi, kuendelea kukutengenezea mazingira ya urahisi wa namna wa kuchambua soko kwa njia ya mfumo wa SBS. Leo nimekuletea analysis fupi hapa ya gold ya wiki iliyoisha. So tutakwenda kuchambua wote kwa pamoja ili tuweze kupata elimu hii ya msingi, kujua namna gani ambavyo entry mtu anachukua, namna gani inavyoenda. So pia tuna madarasa ambayo tunafundisha kila siku. Unaweza ukajoin kwenye WhatsApp yetu, namba zetu ziko hapo. Ya, kwa ufupi karibuni sana. Sasa tutaenda kuelezea hapa, tuanze upya kabisa. Okay, yep. Tuanze upya kabisa. Kwanza kabisa ukiangalia structure ya gold ilikuwa inaonyesha kwamba structure ya gold price ilikuwa imetoka juu. Unaona kama hivi, itengeneza lower low, ikatengeneza lower high, ikaja ika bounce hapo. So tunaona kuwa hii structure inaonyesha kuwa gold inafanyaje, inapanda kama ambavyo tunavyoona, kama ambavyo tunaona. So hii ni time frame kubwa ambayo tunatumia ni 1 hour. So maeneo yetu ya kuswing, eneo letu la kwanza ni hapa, ndio, na la pili liko hapa. Ya, hizi ni kama key level. So tukiangalia hivi ndivyo inavyoonekana, na maeneo yetu ni haya. Sasa tukaangalia kwenye time frame ndogo, je, kuna nini ambacho tunaweza tukakipata ili tuweze kuondoka na trend? So kuja hapo kwenye 15 hapa tunakuja kuona kuwa market iliweza kutupa shift hapa ndani. Umeona shift hapa ndani ambayo ni hii hapa, umeona? Yeah, exactly kabisa. Market iliweza kutupa shift hapa ndani. So baada ya kupewa shift, tunaona kuwa price ilikuja ikafanya retracement kwenye previous area. Maanake market ina tabia ambayo ina tabia kuja kufanya retracement. So kuna eneo za retracement sisi ndio tunaingia kwa sababu tumeshajua structure ni nini, structure ni uptrend. So baada ya price kuja kufanya retracement kwenye previous year, kitu gani kinachokifanya? Kitu tunachokifanya sasa hapa ni kwenda kusubiri reversal pattern iweze kutokea, na hiyo ndio SBS. Sasa hapa tukiangalia kwa makini, ukishindwa kuiona katika candlestick unaweza ukaweka katika line chart tukaiona, lakini pia consistency ni kitu cha msingi sana. Unaweza ukajoin na sisi ili uweze kupata consistency hii. So kuja kuona hapa katika time frame hii, ikishuka time frame ndogo kabisa hapo, tunakuja kuona market pia imetupa shift mitaa hii hapa. Hii ni base yetu, market ilitupa shift area hii, umeshanipata? Yeah, so baada ya kupewa shift mitaa hii, sisi eneo letu la kuingilia linakuwa ni ila hapo. So unaona ni namna gani ambavyo market imekuja kukisi hapo. Tengeneze stop loss ni hapa. So market imekuja kukisi hapo, then iko high na take profit, I mean inakuwa ni target ni hapa. So yeah, hivi ndivyo ambavyo ilikuwa katika pair yetu ya gold katika wiki iliyopita. Na subscribe kwenye channel yetu ili uweze kutengenezea updates nyingi na nyingi na nyingi na zaidi na zaidi. Lakini pia karibu sana, madarasa yapo anytime, unaweza ukatucheki hapo tukaanza kusonga toka pamoja. Asanteni sana, karibuni sana.